Kama serikali ilivyotoa taarifa kuwa mwaka huu hakutakuwa na sherehe za maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru, badala yake taasisi za serikali zijielekeze kwenye kufanya shughuli za kijamii. Hii leo Wizara ya Afya imefanya mazoezi, lengo ikiwa ni kuhamasisha wananchi kuendelea kushiriki katika mazoezi ili kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Pongeza Watanzania wote kwa siku hii ya leo ya kuadhimisha miaka 61. Lakini pamoja na kuadhimisha, tunawakumbusha jukumu la kila Mtanzania kujikinga na haya magonjwa. Magonjwa haya sasa hivi ni tatizo kubwa. Na kwa takwimu tulizonazo za mwaka 2017, katika hospitali zetu, katika vituo vyetu, tuliona wagonjwa zaidi ya milioni 2.5 ambao walienda kuhudhuria kwenye vituo vyetu. Lakini mwaka 2021 wameongezeka na kufika karibu milioni 3.5. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa kama la 9%, zaidi ya 9% la wananchi ambao wanalazwa kwenye vituo vyetu kwa hicho kipindi cha kutoka 2017 mpaka 2011. Hili ni ongezeko kubwa la zaidi ya 9%. Na hawa kumbuka tu ni wale ambao wameenda kwenye vituo vyetu vya hospitali. Kuna wengine pengine walienda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu bado pia wengine wanaendelea kupata tiba kwa kupitia tiba asili, na kuna wengine wanabaki nyumbani, wako kwenye jamii. Kwa hiyo huenda tatizo ni kubwa zaidi kuliko ambavyo tunawaona kwenye hospitali zetu. Sasa sisi kama Wizara ya Afya na sisi kama sekta ya afya tunaendelea kuwakumbusha wananchi kwamba wanahitaji kubadili mfumo wa maisha. Wanahitaji kubadili mfumo wa maisha kwa ajili ya afya bora zao. Umoja na amani wa Tanzania ambao tunauadhimisha siku ya leo lazima uendane na kuwa na afya bora. Kuna wengine wazee wetu sasa wameshafikisha miaka 61. Ni kwa sababu walikuwa na afya bora.
Na katika kusherehekea miaka 61 ya uhuru ulisema kwamba kuwe na siku maalum kabisa ambayo tutakuja kuzungumzia, kwa sababu mambo mengi yamebadilika miaka 61 iliyopita ukilinganisha na sasa. Kitakwimu za magonjwa yasiyoambukiza kipindi hicho tulikuwa hardly tuna wagonjwa walio na kisukari. Mwaka 1980 tulikuwa na 1% tu ya watu wenye matatizo ya kisukari. Sasa tunazungumzia takribani 10%. Tutafanya step survey mwakani. Kwa hiyo magonjwa yasiyoambukiza yameongezeka. Tulikuwa tunaongelea miaka ya 90 chini ya 5% mpaka 10% ya watu wenye matatizo ya shinikizo la juu la damu. Mwaka 2012 kipindi kile tukiwa na miaka 50, miaka 49 ya uhuru, tulikuwa na takriban 26%. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumzia maongezeko makubwa. Kwa hiyo kitakwimu hata hali za kiafya nchini imebadilika. Magonjwa yasiyo tulikuwa zaidi na magonjwa yanayoambukiza, sasa hivi tuna magonjwa yasiyoambukiza.
Wananchi nao jijini Dodoma wameadhimisha miaka 61 ya uhuru kwa kutafakari tulikotoka na tuendako.
Katika miaka hii ya 61 ya uhuru tumefanya mambo mengi sana kama Tanzania, na hasa kwa upande sisi wa wanawake. Upande wa wanawake kabla ya mwaka 61, kabla ya uhuru, ulikuwa hata mwanamke alikuwa hana fursa yoyote ya kielimu, ya haki zake za msingi, lakini hata haki za kidemokrasia kwa maana ya kupiga kura ilikuwa sio rahisi. Lakini tunashukuru kwamba katika miaka hiyo, baada sasa ya uhuru, tulivyoanza kupata uhuru, tulikuwa na wanawake ambao wanawake hao, mwanamke huyo alikuwa ni mwanamke ambaye alisimama sana kutetea haki za wanawake wenziwe, na kwa kweli yeye ndo alianza amsha amsha ya kuona sasa kwamba kweli sisi wanawake tuna haki zetu za msingi, na akaanza kutoa amsha amsha kuamsha tu kwamba sisi na kujielewa sasa kama sisi wanawake kweli tukishikamana au tukiwa pamoja tunaweza tukaisaidia nchi yetu katika kuletea maendeleo. Ukweli miaka 61 hii ya uhuru nilioishuhudia mimi, nimeona mambo mengi, maendeleo, Makubwa makubwa, ujenzi wa mabarabara, mashule, mahospitali, zahanati. Wakati mwanzo ilikuwa hata unaweza ukatembea masafa karibu kilomita 10 mpaka 15 huwezi kukuta kituo cha afya, lakini sasa hivi tunashukuru na tumekiuka mpaka malengo ya kimataifa ambayo kilomita 3 au 5 kwa kituo au kituo cha afya au zahanati.
Kuna mambo mengi yamefanyika, tukirejelea stori za wazee wetu wakitueleza namna walivyokuwa wanaishi maisha ya zamani na hivi sasa, unaona kabisa kuna maendeleo ambayo yamepigwa kwa kiasi fulani kwenye nyanja za miundombinu, za afya, elimu na kadhalika. Lakini pia
Tarehe 9 Disemba, Tanzania bara hukumbuka namna ilivyojikomboa kutoka kwenye utawala wa kikoloni. Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.